Twas, leo my man alisema amechoka kukula kila siku, at least leo atengenezewe refreshing drink kama mocktail, cocktail, aririri. Na since mimi ni msichana mzuri nikasema why not?
Whatever
Whatever my man wants, my man gets. Anyway, hapa nilianza na watermelon cubes, mint, alafu nikaongeza ice cubes na a piece of lemon. Mnaona? Alafu nikaongeza kasoda na grenadine. Are we together? Mnaona vile inakaa vizuri? Alafu uweke na side ndo iende chini guys. Check vile inakaa vizuri. At this point kila mtu alikuwa ashajiamulia kutengeneza yake, so you choose the color you want. Kama ni blue, red, unajitengenezea yako. Sawa sawa guys. Kwa watu hamjajua vitu tunatumia lemon, grapes, watermelon, mint, blue curacao na grenadine. Sawa sawa. So ukitengeneza hizi vitu make sure you have those things. Sai my man mali yako najua tu anajibamba huko, ajui huku kwa nyumba tunasherekea. Huku ni party after party. Anyway, hata sijui side chicks wake kama wanajua kutengeneza hii kitu. Mu watch guys ndo mumtengenezee mocktails akikuja huko. At this point tulikuwa tushatengeneza I think tatu, red, blue na another red. Na ndio muamini sisi si walafi guys, tulizieka zote hapo mpaka tukamaliza kutengeneza. I know some of you mngekuwa mshakunywa before tumalize, but huku kwetu my man aliniambia nisiwahi leta watu walafi.
Anywho.
So if you know you are one of them, wale wako. But guys, look at that. Muniambie tu kama hatukufanya kazi mzuri. Cheki. Blue, red, red, red. Muniambie mnapenda color gani? Juu ya my man hapa ni ya red, juu ye ni red flag. And finally, twas guys, mkuje niwatengenezee hii.